The whole bread. All I need is a crumb ambayo imetoka kwenye meza ya Bwana. And this is what I came to understand. Huyu mwanamke alikuwa na revelation kuliko watu wengi. Revelation yake ilipita even the time alikuwa anaishi, Baba T, because alielewa kwamba a crumb is a piece that falls from the bread. Akaelewa whatever is in the bread is already in the crumb. So sometimes you do not need the whole bread. All I need is a crumb. All I need is a small kind of miracle. Sometimes I don't need the big kinds of miracles. I just need to see God in a small way, na itanionyesha kwamba kweli Mungu bado anafanya kazi. Akasema kwamba I have been surviving all my life nikiwa vile niko, lakini kama ni makombo nitapata, I am ready for it. Makombo itaniponyea mtoto wangu. I don't know who I am talking to, lakini kuna watu wamesurvive na makombo through the year 2025. Unaangalia unasema sina vitu kubwa za kujivunia, lakini I thank God for the crumbs. I thank God for the small breakthroughs. I thank God for the small miracles. Maybe sikuendesha gari 2025, but I thank God for the energy to walk. I thank God because I still have my two feet. Kuna watu ambao wamekatwa miguu, walianza mwaka wakiwa na miguu yao, lakini saa hii accident zilikata miguu, wengine magonjwa iliwakata miguu. I am not driving a big car, lakini I am not driven on a wheelchair. I wish I had a church. Kuna watu wanatembelea wheelchair. As long I can still make a step, I thank God for my legs. Kuna watu ambao arthritis imevunja magoti, they cannot even move. But if I can take a step and walk, I have a reason to thank God. I see God as a miracle worker. Every time I make a step, ninapiga hatua, ninapanda stairs, ninashuka, I have a reason to thank God.